Zina rangi nzuri, sijui alivutwa na rangi au thamani ya hizo kadi, sielewi. Kwa hiyo tukigawa ili tucheze, akizipata hizo mbili, tabu imeingia. Kwa hiyo ikifika zamu yake, mkimwambia cheza, anasema hapana, siwezi kucheza. Mkimlazimisha sana, zile kadi zake zote anaziweka mgongoni, anasema a, sichezi. Nini? Sasa mnataka kula wazungu wangu, sichezi. Ukumbuke huo ni mduara, kila mmoja anatakiwa arushe kadi ili mchezo uendelee. Kwa hiyo mmoja akishaweka huku nyuma, mchezo utaendelea. Aliyeokoka mmoja tu akiweka kadi zake nyuma, vipawa hatendi chochote, ameficha vipawa vyake, kazi ya Mungu haiendi sawa sawa. Licha ya kwamba ni mtu huyu, hata kama ni mdogo namna gani, kazi ya Mungu haiendi sawa sawa, kwa sababu kuna mawekezo ambayo Roho Mtakatifu amewekeza kwa kila mmoja katika kanisa la Mungu, kwa kila mmoja, kwa kila mmoja. Ndio maana kila mmoja anatakiwa aonyeshe vipawa vyake, atoe. Sasa tatoaje? Tuombeane ili anayekata tamaa asonge mbele, aliyejeruhiwa ainuke, aliyekandamizwa aseme Yesu ni Bwana, atoe karama zake, aendelee kumtumikia Mungu. Aliyekwazwa asihusishwe na maombi yetu tunapomwombea.